The African superstars before me that didn't get these opportunities that I'm getting. Yeah, it's just amazing. And Africa to the world, guys!
Yeah, bana, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa muziki barani Afrika wanazidi kuwa proud kila siku na wasanii wao ni the way wanavyoona wasanii wao wanazidi kupeperusha bendera nyingi za mataifa ya Afrika, lakini pia kufika kimataifa zaidi. Moja kati ya msanii pia ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia amekuwa na mapokezi makubwa sana kwa career yake kutoka barani Afrika ni Tyla, msanii kutoka South Africa pale. Actually anazidi kuipeperusha bendera ya nchi ya South Africa vizuri sana. Ukiangalia last year pia alipoachia ngoma yake ya Water, na imekuwa moja kati ya ngoma ambayo imekuwa kubwa sana this time around. Imeachiwa mwaka jana 2023, lakini mpaka still right now bado ina bust kinoma noma. Lakini Water pia imekuwa ni nyimbo ambayo imempa impact kubwa sana mwanadada Tyla katika career yake ya mziki kwa ujumla. Ukiangalia pia mwaka jana aliweza kushinda tuzo kubwa ya Grammy Awards mbele ya A-list ya wasanii ambao wanafanya poa sana barani Afrika. Namzungumzia Burna Boy, Davido, Asake, lakini pia Ayra Starr, wote wale A-list ya wasanii kutoka nchini Nigeria, bila kumsahau Olamide the same. Lakini this time around pia Tyla ameheshimisha Africa baada ya kushinda tuzo ya BET Awards. Hii inakuwa pia mara yake ya kwanza kuchukua tuzo hizi za international. Actually Tyla anafanya poa sana, lakini pia moja kati ya kitu ambacho watu wanazidi kuamini muziki wake ni the way yeye mwenyewe anavyojiweka, lakini pia lifestyle yake kwa ujumla. Sasa amechukua tuzo hizi pia mbele ya wasanii wakubwa kutoka Afrika, tena katika vipengele viwili vikubwa sana. Kipengele cha kwanza ni Best International Act, lakini pia kipengele cha pili ni Best New Artist, yani msanii wa kitaifa, wa kimataifa, lakini pia msanii bora wa kimataifa, lakini pia msanii bora chipukizi. Big shout out kwa Tyla, lakini pia kwa mashabiki wote wa muziki ambao wanafuatilia muziki wa Afrika. Hii inakuwa kubwa sana, lakini pia sisi kama mashabiki na wadau wakubwa wa muziki barani Afrika tunatakiwa tumpe nyota za kutosha mwanadada Tyla. Ukiangalia katika safari yake ya muziki, ameanza katika hii miaka miwili na ameanza kufanya vizuri sana, na mwaka jana tunaweza tukasema 2023 umekuwa ni mwaka ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake, lakini pia katika career yake ya muziki kwa ujumla. Bana, mimi naitwa Bounce na hii ni Kilwa Online TV, so make sure una subscribe kwa YouTube channel yetu, lakini pia make sure una turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuwa updated kila time tunapokuwa tunakudondoshea hizo story zote za kijanja na za kinyamwezi. Unaweza kunifollow pia Instagram pale natumia bounce_tz, utakomentisha kinoma noma. Bana, mimi nataka nikuache tu uendelee kuenjoy burudani ya Tyla. Na goma lake sasa hivi linaitwa Jump, na ni moja kati ya ngoma ambayo aliperform pia katika ugawaji wa tuzo za BET na watu walienjoy kinoma noma. Bana, see you next time, keep tuning.